Kuja kudanganyana hapa kusema we need plan A, B, C, D. Hiyo ndio zile vitu huwa tunatumiwa na NIS kuja kutuchanganya. We only need three plans: A, B, A, B and C. A, revolution. B, revolution. And if A and B failed, you go back to plan A. That is the only way to remove William Ruto. Lakini tukianza kusema halafu unakuja unatuambia, oh, unajua lazima tuchukue kura. Kuchukua kura haihitaji mambo mengi, ni kwenda tu kukata kura. Mpaka tukate kura, tukishamwondoa Ruto na tunajua kwamba tuko na watu waadilifu katika IEBC ambao tunajua ukikata kura yako, hiyo kura yako itahesabika. Kwa hivyo mkiona saa zingine labda when we are calling people out, sio tu kwamba tunapingana na kila mtu, lakini ya nini tu entertain mambo mengine ambayo tunajua kwamba tunadanganyana? Ndio sababu tumemtumia ujumbe Okiya Omtatah, tunamwambia kuja tangaza msimamo ndugu, kama uko kwa revolution ama kama uko kwa revolution, we tuambie, weka chini ungoje, tukitoa Ruto ndio tukuje tukutafute tukupigie kura, lakini usikuje kutuchanganya na elimu duni ya kutuambia saa hizi tukachukue kura wakati hata bodi yenyewe ya IEBC ya kukata kura hakuna, na hata ikakuweko tunajua kwamba haiwezi enda ikiwa kesi ambayo tunapeleka kotini ikasikizwe na majaji ambao waliapishwa kulinda na kutetea katiba kwa mujibu wa sheria ile iliyoko pale, hawafuati hiyo katiba. Alafu leo hii unataka kutuambia bodi ya watu 9 ndio inaweza kutekeleza hayo majukumu yote kwa uadilifu? Uadilifu bungeni imekosekana, uadilifu kwa rais mwenyewe hakuna, kwa mahakama hakuna, eh? Kwa vyombo madola za usalama hakuna. Sasa utakuja kutuambia kwamba kutakuwa na maajabu itafanyika, wale makamishna watachaguliwa kwa tume ya uchaguzi ndio watakuja kukua na uadilifu ndani ya hii serikali ya Ruto. Sasa ile kitu ambayo iko tunasema tu ni kupotezana muda. Saa zingine unaweza kuwa unaonekana uko na ushawishi mkubwa, lakini haimaanishi kwamba unajua kila kitu, sababu wale ambao tunafinyiliwa ni sisi huku chini. Sasa tukija zingine kutoa hoja za kupotezana, ndio sababu tunasema kwamba tutajitoa, tutajitenga na hizo hoja. Haina haja tupoteze muda mrefu, muda mwingi tukiongea, tukipapasana papasana na tukileta hoja ambazo tunajua kwamba hazina msingi, hazina mwelekeo. Hapa tumeona kwamba tuko na kiongozi ambaye anatunyanyasa, amekiuka katiba, kanuni, sheria zote za nchi, alafu bado mnatuambia kwamba tukate kura tumbandue kivipi? Ikifika wakati tushambandua kukata kura, hiyo si kitu ya kusema ati tunaifanya ikuwe kwamba ni hoja kubwa, lazima sijui tuiwekee mihadhara. Hapana. Kila mtu anajua mahali pa kwenda kukata kura ikifika, lakini hata before kwenda kukata hiyo kura, tunahitaji kwamba tuko na tume ambayo iko na uadilifu, inayoaminika, inayoeleweka, tume ambayo itakumbatiwa na wananchi na pia itakumbatiwa na sheria. We need a commission that will be accepted by the citizens and also it will be accepted by the law. That is what we call the credibility of that institution. So, as we are talking, saa zingine we have these influential people. They will come. They have their own interest that we cannot tell for now.
But they will try and divert us slowly by slowly, taking us into their ideologies, because some of them are conflicted. Some of them, yes, they mean well for this country, but they have very high ambition, and they want to drive us to that ambition. We don't have problem. We are all Kenyans. We support everyone ambition. As long as you are clean, you are trusted. But don't divert our attention. Don't bring confusion. Let's not be agent of confusion by ourselves. And that is why it is becoming very difficult to understand each other. Because people want to hear soft things. And people want to hear what they want to hear. If we are saying we have to face revolution, you have to understand that it is about sacrifices. But because some people, they don't want to leave their comfort zones. And that is why they don't even want to hear those kind of talks, but they want to remain relevant at the same time. That is a problem. That is when we have a conflicted personalities, because this person wants to remain relevant and yet he wants change at the same time. You have to choose what you are going to sacrifice. In a revolution, you have to sacrifice something. Some of these people, yes, we know that they have huge investments. They might also have fear of that, their investment. Some of them, they are investing with their partners who are members of this regime. They are here with us and they are scared. Because if these, their partners are affected, even them, they are going to be affected. That is what you people don't know. I don't know how my big, big wigs, these politicians, wako na joint businesses, joint properties with the people who are in the regime, joint companies. So that is why saa zingine mambo kuna mazungumzo ikienda mahali, but at some point, no. They even fear for their investment. And yet here we will be supporting them blindly, and now they will be diverting us. I know this kind of conversation for a radical movement is going to be very difficult. There are those that will join with excitement, but at some stage they are going to drop. The way people came into this movement with different, different expectations, different reasons, different agendas, different plans. It is the same. It is still going on. But it has to continue persisting, pushing. Those who are going to drop, they are going to drop. Others are going to join. That is movement. It is not, it has never been easy. A true patriot that you can say he has always been consistent, you can say someone like Miguna Miguna. And that is why sometimes you will see he will have many critics than friends. That's what I'm telling you. When you become a revolutionarist, watu hata wanaweza kukuona wewe ni mwenda wazimu. Because revolutionary is about critical thinking. You think the way other people. The problem that we have in our country most time is no matter how much you are learned, but I believe sometimes we are intellectually lazy. Sometimes we just avoid that, certain direction of thinking because we just don't want to burn our brains there. And that's why tunaongea mambo ya revolution, tunaona this one hii itatuchoma akili, ngoja tu tungoje kura, of which you know it cannot. Na Ruto ashajua kucapitalize on that. Tungoje 2027, mtu kama Okiya Omtatah hata anaweza kuwa funded na William Ruto. And then kila mmoja atasema Okiya Omtatah, Okiya Omtatah, kumbe amekuwa funded. They will never tell us. Mtaenda upate, oh, wamecheza cheza karata, ameshindwa na 500,000 votes. Wataenda kotini, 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 wakuja watuambie kumeenda vile kumeenda. Alafu wanakuja wanatuambia wamefanya post election agreement, tunawekwa kwa box, tunaendelea tukienda. If we continue this trajectory, Lakini people will come and say, oh, we have to share different opinions. Everybody in this movement, there are many other ways. There are a lot of ways of removing. Tell us which other way. Lakini tukikuacha utupatie which other way, utatupeleka pale pale kwa voting. Lakini tukiendelea kuhoji hapo kwa voting, utatuambia kwamba unajua kwamba Ruto ataiba. Tunarudi tena pale pale tulikuweko. There is no any other language that you can use for revolution. There is no any other language. Hata hao hao ukiwaambia, tukasikiza saizi OKIYA OMTATAH sababu anahitaji relevant, tutamunga mkono, tuchukue kura, atatupeleka mpaka uchaguzi ishe, aje atuambie kura imeibwa. How many times Raila amekuwa akichezwa, anazungushwa, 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 mwishowe ni kuja kulia imeibwa. Tutazunguka kwa hiyo circles mpaka lini? That is why we are saying no, we should now stop hiyo mchezo. Hiyo mchezo wa patapotea, we should now stop and start life afresh. That's what we are calling for. I know kwamba yes, along the way wale watu ambao tumeanza nao wengine inaendaga inakuwa uncomfortable because wanataka kutuambia vitu ambao. So guys, personally mimi sitachoka. Wale ambao tunaongea radical movement, radical revolution, tutaendelea kuongea. Wale ambao wanataka kupiga kura, you are free to do so. Lakini what I can tell you, mimi nilishatangaza msimamo. Ile siku watu wataenda kupiga kura, Mungu atujalie atuweke hai wote, mimi nitakuwa on the street nikishatengeneza posters na banners nikiwangojea mumalize kupiga kura, mtanipata tu kwa street, muje mniambie kimeibiwa, tuendelee. Because mimi kama ni kupigana kwa street kwa revolution, nitaendelea kupigana, sitachoka hata iwe lini. Sisemi kwamba lazima tuende 11/11 tushinde, hata ikuwe 11/11 2024, ikuwe 11/11 2025, ikuwe 11/11 2026, ikuwe 11/11 2027, hata ikuwe 11/11 30. As long as I am alive, I am for revolution with this regime. When we get a good regime, I'll be a champion. Mimi ndio nitakuwa naenda kukata kura mapema, na ikifika 4 in the morning nitakuwa napanga laini. Maanake nitakuwa najua I'm dealing with the right people and my vote counts. But for now, I am not ready kwenda kwa hizo spaces za kwenda kudanganyana na kusema kuwa ati oh yeah, unajua hata kama tutamtoa Ruto, but there's nothing like that. Tunajua kwamba mtoto akizaliwa atahitaji kukuwa na chupa ya kukunywa maziwa. It's very logic. Sasa mbona tunaweka kama kukata kura is a very big deal if it is not destruction? That's why nataka, I want us to understand, and let us stop in this country kuona kwamba everyone is saint. That is a problem that we have. That personalities. Mtu anakuja ni mkora before to realize. And that's why unaona hata hii nchi kama wale wa Finland, watu wa Uasin Gishu wameoshwa hata na maconmen wengi because mtu anakuja mdanganya kidogo. So tunasema kila mtu hii nchi anaweza kuwa ana lengo lake. Regime si wajinga, wakitaka kutumia mtu wanaangaliaga ule mtu ambao wanajua kwamba atawin hati ya watu. So we are not here to attack people, but we are going to attack when you bring ideologies that is not matching with the revolution. We are going to call it out, irrespective. It doesn't matter wewe unataka kujiita nani or the influence that you have. It is better tutakuwa tunaita vitu vile zilivyo. So the reason why kwamba nimesema, because nimeona watu wana comment hapa kwamba mbona imekuwa, we are not attacking OKIYA OMTATAH, but tumesema kuna watu walikuwa kwa spaces zake, tukasema if OKIYA OMTATAH up until at this point, even after seeing that judiciary is failing, bado anaambia watu wakate kura, it makes us to doubt even his sanity. What we would be expecting him is to come out strongly and support the revolution and be at the forefront. Lakini si kuja tena kutuzungusha tena kuambia watu wakate kura. That's why we are saying there is a way that unaweza kuja ukasema we even question your sanity.
So everyone sahi ambao bado anasema anatupeleka kwa kura, lakini we cannot be following people blindly. Me, I'm not supporting personalities, but I'm supporting agenda that is working for our country. That is why Morara alikuja na ukoni yake tukamwangalia, akafumble, we call him out. So Okiya Omtatah, yes, watu wengi wanamwamini, but unajua we have to start by seeing things on a different lens. Ndio tusiwe tunakuwa victimized kila wakati, tunaanguka, tunakuwa victim kila wakati. We need first to set our language so that we understand anyone that is coming here. So mtu akija kutuambia Poya alisema, lakini there is something that, you know, there are many other ways of which tell us those many other ways. If you want to take us to the constitution that this regime are already suspended, iko na only three option ya kutoa president moja.